Patia nafasi. Mr. Speaker sir, ona hii bei ya mafuta, tusidanganyane ati sababu umeona viongozi wa ODM wako kwa broad based government, sasa mnaanza kusema urongo hapa. Hapana. Wakati Ruto alikuwa deputy president alikataa mambo ya kuongeza bei ya mafuta, na hizo vitu ziko kwa record kwa social media. Na mimi naambia wanabunge, sisi Wajaluo tumesoma, watu wamesoma, na tusidanganye mtu hapa. Kuna kitu inaitwa demand and supply. Kama umesoma demand and supply vizuri, hii bei ya mafuta haifai usupport. Mimi nawaambia tu kweli, wacheni kusema vitu za urongo hapa. Demand and supply inasema ya kwamba product zikitoka kwa supplier ama imetoka kwa manufacturer imekuja kwa soko, na wale ambao wana demand wako wengi, bei ina shoot. Unanielewa? Na kama supply ime maintain na wale ambao wanataka kununua hiyo product iko pale pale, namba haijaongezeka, hakuna haja ya kushoot bei ya product. Sasa tuelewi kwa nini bei ya mafuta imeenda juu. Tunadanganywa ati Iran na Israel wanapigana, hiyo ndio maana bei ya mafuta imeshoot. Ni urongo kabisa, wasitudanganye. Haezi shoot na 40 shillings per liter. Hiyo ni urongo kabisa. Kama ni kushoot, inafaa ishoot na less than 10. Hiyo tunajua. Urongo za hao watu wa Ruto tunajua. Ruto ameingia pale, alisaidiwa. Sasa ameanza kuiba, kuiba, kuiba vitu za Kenya, anamaliza Kenya. Hiyo ndio kitu inaendelea. Na Rigathi Gachagua alisema huyu jamaa ataongeza bei ya mafuta na 40 bob, na imefanyika. So watu wa ODM, mimi nawaambia tu kweli, hakuna urongo. Wacheni siasa za hapa kwa miguu, angalieni siasa ya mbele. Sahii Raila alikufa, tumeanza kufikiria hapa chini, tumeacha kufikiria mbele. Raila alikuwa anaona mbele. Sahii chairperson wa ODM national anasimama kwa kamera, microphone, kwa podium, ati anasema taki party yoyote Luo Nyanza, alafu ye party yake iende Western, party yake iende Masaini, party yake iende Coast. Ama unafikiria hao kabila wengine ni wajinga? Kama taki party yoyote Luo Nyanza, ODM pia isivuke Siaya baba kwenda Western, isivuke Kisumu kwenda Kalenjin, isivuke Homa Bay kwenda Kisii, isivuke Migori kwenda Kisii. So mi nawaambia tuache siasa za watoto wadogo, tufanye ile siasa yenye inaonekana. Hii mambo ya mafuta, watu wa ODM sahii ndio wana defend. Kama CS of energy, my friend, hana technical terms ya kudefend job yake, eh? Jamaa hata term moja ya engineering, yeye ni CS of energy wapi? Juzi alikuwa anaulizwa na Yvonne Okwara, eh? Ile mafuta ilikuwa discovered Turkana, which type of oil is that? Ameshindwa kujibu. Yeye ni CS of energy. My friend, Opiyo Wandayi, unajua hata unit moja ya Kenya Power inabeba watts ngapi? Eh? Yaani Opiyo Wandayi hajui hata kusoma tape measure. Ati yeye ni CS of energy. My friend, sisi Wajaluo sisi tumesoma, tuko na ranks kubwa kubwa kwa education, kumbe kwa ground hatujui lolote. Inaonyesha tu mtu amesoma law. Opiyo Wandayi amesoma law gani? Lawyer lazima kuwe na basic. Eh? Anaweza tatua engineering problems. Akiulizwa anaweza tatua, lakini tunapata ya kwamba kumbe wale ambao tulikuwa tunaambiwa ni expert, kumbe ni dwarf, wale hakuna kitu wanajua. Joe anaweza jibu nini? John Mbadi anaweza jibu nini? Eh? Anaweza jibu nini? My friend, Wasomi wako wengi, my friend.
John Mbadi ni msomi bwana. CPA.
Kwani CPA ni nini?
Wacha hujui wewe.
CPA ni nini?
Class 3 utajuaje CPA?
CPA ni nini?
Ah, endelea na mada bwana.
Sahi sahi sahi
Order, order.
Mada.
sahi hatuwezi deal, sahi hatuwezi deal na level of education. Penye Kenya imefikia hakuna haja ya level of education. Tunataka mwenye anaweza tatua shida za Kenya. Basic level of education hakuna penye inatupeleka sisi kama Wajaluo. Ingekuwa level of education inafanya maendeleo kila mahali, Wajaluo sahii ndio wangekuwa juu au ndio wangekuwa na pesa vile tunaongea, lakini level of education haiwezi saidia hata kidogo.
Mimi niko na pesa, wewe hauna.
Mi niko na ile ya basic, niko na basic. Hiyo ndo maana nasema Opiyo Wandayi hakuna kitu anajua. So hii bei ya mafuta, Mr. Speaker sir, William Samoei Ruto amekuwa mwizi, anaonekana. Ruto inafaa shikwe na DCI apelekwe kotini pale Makadara, sio hata High Court Milimani, pale Makadara.
Bwana.
Baada ya kutoka Makadara aende aonje industrial area kidogo. Hatuwezi kaa kwa nchi president anakuwa chairman ya wezi, hatuwezi kaa. Hii bei ya mafuta, mafuta inatoka hapa Mombasa, mafuta inaenda Uganda. Bei ya mafuta Uganda iko chini, bei ya mafuta hapa Kenya iko juu. Kwa nini? Kwa nini? Ruto, usitudanganye bwana. Hiyo ndio mfano ulitumia wakati ulikuwa deputy president, wakati ulikuwa una address Uhuru Kenyatta. Ulikuwa unatuambia mafuta inatoka Mombasa inaenda Uganda. Uganda bei iko chini, Kenya iko juu. Sasa hii nasikia mwingine amesimama hapa anasema ati economy iko tofauti. Iko tofauti na William Samoei Ruto alitumia hiyo mfano. Transportation kutoka Mombasa mpaka Uganda na transportation kutoka Mombasa mpaka Mombasa town port, seaport mpaka Mombasa town. Unataka kuniambia hizo transportation ziko sawa? Kwa sababu tuko na filling station pale Mombasa, alafu bei ya mafuta Mombasa na Uganda iko tofauti. My friend, tusidanganyane. Huyu William Samoei Ruto inafaa aende nyumbani hata before 2027 general election. Na mi naambia Wajaluo, naambia Wajaluo, time ya nini?
Time.
Ah, ongea.
Naambia Wajaluo, Wajaluo wenzangu, msidanganywe, msidanganywe.
Kwa yako mada, Mr. Speaker.
William Samoei Ruto anawadanganya, mko na yeye hapo karibu, ndiye aibe, aendelee kuiba, alafu nyinyi ndio mtabaki kwa ngori. Saa hii naona mlipewa ile pesa ilikuwa imebaki, hakuna Linda Ground meeting nyingine, hakuna pesa mlishapewa. Oburu Odinga saa hii amechoka, alitoka huko sijui alikuwa mgonjwa akapelekwa huko sijui wapi. Saa hii amerudi, bado amechoka, ako kwa kitanda. Gladys Wanga ndio ile yeye ana defend Luo Nyanza, party ingine isiende huko. So mi naambia Wajaluo wenzangu, tuamke, tufuate nyayo za the late Raila Amolo Odinga, tuachane na hao viongozi. Hao viongozi hawana nia nzuri na nyinyi. Walipewa pesa, nyinyi mlipewa pesa, mlipewa pesa ngapi? Sasa hii wanataka kujenga SGR. Hiyo SGR Mjaluo yupi atapewa contract? Eh? Mjaluo yupi atawin tender hapo? So Wajaluo wenzangu, lazima tuangalie hii siasa kwa makini sana. Ruto anawaingiza kwa shimo. Ya mwisho, Rigathi Gachagua anasema ukweli kabisa. Mwenye anasema sijui Rigathi Gachagua anasema nini. Rigathi Gachagua anasema ukweli, na hiyo ukweli mtakuja kujua baadaye.
Hilo ni propaganda bwana.
Hata mseme propaganda, najua mtakuja kujua baadaye.
One, 10 second.
Kama ni propaganda, we unasema hapa kwa ground ni propaganda, lakini wale viongozi wa ODM wanalia, we hapo unasema propaganda.
10 second, honorable.
So Oburu Odinga, mimi nakwambia kama unataka kukaa kwa broad based government, fanyia Wajaluo kazi, peleka maendeleo Luo Nyanza. Ongea kwa Kiswahili kwa kamera bwana. Peleka maendeleo Luo Nyanza, peleka maendeleo Luo Nyanza. Si ati Wajaluo wafuasi wa ODM peke yake wanajua kurusha mawe, wanajua kuregesha tear gas, lakini ikifika mali ya kusaidia Wajaluo hamwezi saidia Wajaluo. Walimu walikuwa wanaajiriwa, mapolisi walikuwa wanaajiriwa.
Anza na mbunge wako.
Sasa we tulia bwana, utapewa nafasi. Walimu huko Luo Nyanza Trained teachers ndio wako wengi sana hapa Kenya, Luo Nyanza, na kuna walimu wanaajiriwa kutoka Luo Nyanza. Unasikia Wakale, wa Kikuyu, na the same time Ruto anawaambia Wakikuyu ni wabaya. So mi nashangaa Wakikuyu ni wabaya, lakini ikifika mahali sasa watu wanaajiriwa, Ruto anasema watu wengi wachukuliwe kutoka Kikuyuni na kutoka Kalenjin. Na wewe Mjaluo mko na CS wawili, mnapiga kelele hata Wakenya hawapumziki. Na huko Kikuyuni, huko Central,
Time, Mr. Speaker.
Asante, asante honorable.
huko Central CS
Imeisha time.
Time.
8 na Wakikuyu hata waongei.
Time, time, time.
Kalenjin wako na PS wangapi?
Asante sana honorable, out of order.
Time.
Na wako na
You are out of mada
Time.
CS wangapi?
bwana. Amen.
Eh?
Time.
Kama Gachagua akufutie
Na wako na CS wangapi?
Time, time, time.
kazi.
Hata wapigi kelele.
Time,
Eh?
Sawa, asante kiongozi.
umeandika kwa time bwana.
So mi nawaambia Wajaluo, wacheni kupiga kelele bure, na uko na CS wawili.
Na umekuwa kazi
Gachagua huko
Nao
kwa
Gachagua.
CS pia hawafanyi kazi, hawajui lolote kwa hizo docket wako. So Wajaluo, wacha niwaambie,
Time, time, Mr. Speaker.
Wajaluo amkeni, amkeni.
Time. Time.
So mnasikia
Time.
Honorable,
Time.
wakurusha mawe hawa.
Mheshimiwa, you
Order, order. Time.
So mi nawaambia,
are out of order.
Time. Unahubiri.
Uko out of order.
so
Time.
Out of order.
Time.
time.